Ya, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu, au sio? Ya, moja ya video ambayo imekuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonyesha Rich Mavoko akiwa anapiga show sehemu ambayo haieleweki. Si unajua siku hizi watu wameshazoea kuona msanii yupo kwenye stage kubwa, mataa mengi, ila katika show ya Rich Mavoko haikuwa hivyo, kitu ambacho kimefanya baadhi ya wadau wadai kama Rich Mavoko kafuria, yani ameishiwa. Ila kutoka kwenye Insta story ya Stamina ameweza kuandika hivi. Ya, Stamina ameweza kuandika hivi: kuna wasanii wenu mnawaaminia wanajulikana mjini tu, hapa tukiwapeleka chaka tu chaka hata watu 50 hawaingizi kwenye show, halafu wanamcheka Rich Mavoko akawa kama amemtagi. Kama msanii hujafanya chaka tu chaka bado sio mkubwa, wewe ongeza juhudi. Kuna mashabiki wapo huko hawana smartphone wala hawazijui digital platform wala maana ya neno brand. Ya, hao ni maneno ya Stamina kutoka kwenye Insta story. Pia kuna video ambayo imekuwa ikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo video hiyo inamuonesha Tin White akiwa na Mkojani, alafu nyuma ya video hiyo alikuwa yuko Rich Mavoko. Kweli ni kwamba Tin White na Mkojani ndo aliyekuwa amempeleka huko Rich Mavoko, ila ukweli ni kwamba anavyodai amepata maokoto ya kutosha tu. Hii hapa video yenyewe, hebu itazame kwanza.
Bwana, kutana na mapromota wa Chaka Tuchaka.
Ndio.
Bwana, promota namba 1 ni Tin White hapa, namba 2 tulikuwa na bwana Mkojani.
Kabisa kabisa.
Sisi ndo tumemchukua msanii tukampeleka Bariadi, Simiyu, Sengerema, Mwakitoli.
Bariadi, Mwakitolio,
Mwakitoli kuna sehemu nyingine na Mwasumpwe.
Masumbwe,
Yaani kuna majina mengine huko huwezi kufika msanii, lakini kuna mashabiki. Na unapata maokoto yako. Msanii kapata maokoto bwana ya kutosha mpaka anatuvimbia sasa hivi.
Wa ili begi alifungi weze
Umeelewa bwana? Begi alifungi kwa hela.
Wewe onesha. Onesha kidogo.
Wewe kaimbe kitambaa cheupe, sisi tutaenda kuimba huko.
Muona. Alifungi mwanangu. Unaweza ukajua masiala.
Kweli bwana.